Sasa kuna kitu watu hawataki kufikiria. Yes, mnasema watoto wapewe Tash, yeye ndio ana drama na yeye ndio ako responsible. Lakini already kumbukeni, ile side ingine already wameshatuonyesha their true colors. Wakasema walifurahia sana kifo ya Betty, na wakasema Betty ni kama alikuwa super glue kwao, na wakasema hiyo super glue iliondolewa, wakafurahia sana. Now listen to me and listen very carefully. Saa hii Kenya kumeharibika na si kuzuri. Na afadhali ile side ingine yenye tumejua their true colors. Mtu mwenye amenyamaza, be very careful na huyo mtu. Kwa sababu huyo mtu afadhali ule wa drama mnamjua kuliko huyu mwingine mwenye, yani huyu mwingine amumjui kabisa. Like you guys amujui huyu jamaa mwingine kwa sababu yeye ni mtu mwenye amenyamaza, anafanyanga vitu zake chini ya maji. Now my question is, and I'm sorry to say this. Wakati ambao Betty alikuwa mgonjwa, inasemekana Betty alitoka kwa kitanda, akaenda mpaka kwa gari, akaenda kuhut gari. Akahuta, akahuti mpaka majirani wakakuja, ndio akapelekwa hospitali. Na sasa Shiru wa GP akakuja akatuambia Betty Bayo was sick for one good month. Why is it that huyu jamaa angetafuta mtu responsible akae na Betty Bayo juu alikuwa anajua ni mgonjwa? Why is it that alienda US? Why is it that hata kama ni kazi saa zingine inabidi usimamishe kwanza? Aya, why is it that huyu mtu kama mnasema ako na pesa, Betty alikosa 260 ndio akuwe admitted pale R. Najua some stories mimi zenye nasikia they are not adding up, but mtakuja kuniambia. Afadhali mtu mwenye anajulikana ni wa drama, ni wa tabia mbaya kuliko mwenye amenyamaza. Amujui huyu jamaa maybe ako after something, maybe aliona Betty ni mtu mwenye amepanuka akili, ni mtu mwenye ako na my investment, akaamua, oh, nitakuonyesha na wewe. Amujui kwa nini first, I'm sorry to say this, eh? I'm sorry. Amujui kwa nini first wife wa huyo jamaa alikufa na sasa second wife amekufa. Amujui, si ndio? Like you guys amujui completely huyo jamaa. Afadhali huyu wa mitandao mnajua. For once, wacha sasa nisimame katikati, msiniambie kuna side moja natetea. For once, Kanyari for now vile tumeona, siwezi sema apewe watoto. Kwa sababu mamake ako hapo haongei. Brother yake ndio amekuja kwa mitandao akaanza kumoku Betty, akaanza kumoku maiti ya Betty, akisema vile wamefurahia kifo ya Betty. Sasa hapo mimi hata nilikuwa natetea Kanyari, but from that speech nikasema Kanyari hata asipewe watoto. Wacha nirudi hii side ingine. Nasema pia hii side ingine wasipewe watoto kwa nini? Kwa sababu hatujui watoto what will they pass after this. Hata kama mnasema these kids ni wakubwa hawawezi teswa, hatujui. Hatujui huyu mtu vizuri. So mimi ile na hamjui kama maybe ako after something. Maybe anaweza kuwa after properties za Betty, you never know. Kwanza gari ya Betty iko wapi? Betty tunajua ako na shamba, itaenda wapi? Betty alikuwa na nyumba, itaenda wapi? So manzi, wacheni niwaambie, unaona huyo close friend wako anaweza tumiwa na shetani akuangamize. Anaweza tumiwa na shetani. Sitaki kuongea sana mimi. Lakini be very careful with who you call your friend. Si ni sawa? You better have a genuine enemy than a fake friend. Na wacheni niwaambie, vitu zingine zikifanyika, just learn, yani learn a lesson from vitu zingine vile Zinafanyika na you will be in a better position. Juu hii kitu sio kitu ya kawaida. Hii kitu si ya kawaida. If at all you guys you can think twice. Ati mtu amekuwa mgonjwa na bwanake ajui kama alikuwa mgonjwa, ati ako US, hata pesa akiitishwa 260 haipatikani. Rafiki yake Betty ndio atakuja na pesa. Ati sisi watu hatukuwa tunatakikana kuambiwa ugonjwa wa Betty. Juu we used to troll her kwa social media. Na hakuna kitu kama hiyo, hakuna mtu ashaiwahi troll Betty. Guys, we need to open our medulla oblongata. Hapa kuna vile tulichezwa and I'm sorry to say this. Na wacheni mimi najuanga kile ambacho kitafanyika kwa giza lazima kitakuja kuonekana. Kitakuja kujitokeza, believe it or not. Lazima kitajitokeza. Okay, I'm sorry guys, nilikuwa nasema hivi, kuna siri fiche, kuna siri kubwa fiche kwa hii kifo ya Betty. Na pia nasikia mkisema Kanyari hakuwa anajua. Sijui. Lakini hii mazishi ikiisha ndio tutajua. Tutajua kila kitu. Na uniambie ni mwanaume mgani huyo ataitikia mko parent? Okay, ni mwanamke mgani huyo ataitikia mko parent? Na pia mwanaume. Hamuoni hapo ni kama kulikuwa na kitu ilikuwa inaendelea. Aki kueni kiafu na marafiki. Na tuombee watoto wa Betty. And if I were to say today, ningesema watoto hata wasipewe sister ya Betty. Wakae na shosho ya Betty. Like for example, let me just ask you a simple question, and I'm sorry to say this. What if today huyo Tash mwenye mnasema apewe watoto akufe leo? What if akufe? So hao watoto watabaki na nani? Wacheni tu, hata kama watateseka in the hands of their shosh, wacheni tu watesekee kwa hizo mikono za shosho yao. Lakini Kanyari kupewa watoto ama Tash kupewa watoto, I totally disagree with that. Juu pale kwa ule Tash ni kama kuna siri fiche. Hatujui kwa nini amenyamaza. Hatujui what was happening behind the scenes. Hatujui walikuwa into which agreement with Betty Bayo. Hatujui kama Betty Bayo alimuambia siri zake zote, alafu kikaumana. Akaamua, acheni, ni sawa tu guys, Acheni tumalizie hiyo story hapo. But wewe kama wewe, maoni yako ni gani?